Kutoka kaunti ya Vihiga wamegoma. Hii ni baada ya kaunti ya Vihiga kushindwa kutekeleza mkataba wa kuwapandisha vyeo kama walivyokuwa wamekubaliana. Huyu hapa Willy Lusiga akiwa anafuatilia taarifa hiyo kutoka kule Vihiga. Tujiunge naye moja kwa moja. Willy, hebu tueleze kwa sasa huduma za afya ziko namna gani baada ya wahudumu wote wa afya kugoma katika ile kaunti?
Huduma za afya zimeweza kuathirika kwa siku ya pili, ikiwa mgomo wenyewe ulianza rasmi jana na wanaendelea na mgomo wao hadi serikali ya kaunti ya Vihiga kuweza kutekeleza kile ilichoahidi kwao kwamba katika muda fulani wangeweza kupandishwa vyeo na pia kule kubadilishwa kutoka kufanya kazi katika kituo kimoja cha afya hadi kwingine pia kungeweza kufanyika. Na shughuli kwa sasa ni mbovu zaidi, manake wagonjwa wapo tu wameketi katika hospitali mbalimbali, manake hawana wale matabibu ambao wangefaa kuwahudumia katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Vihiga ambayo tupo sasa hivi. Wagonjwa wanaweza kuwasili, lakini wengine wanakaa tu pale nje wakisubiri labda waone kama ikiwa ule mgomo utaweza kuisha. Lakini wale wahudumu wameweza kusema wazi kwamba hawatobadilisha msimamo wao hadi serikali ya kaunti ya Vihiga kuweza kuwajibika. Na manake wanasema waliweza kuwapatia ile onyo ama ukipenda ilani ya siku 14 ya kuweza kutekeleza mgomo, hawakuweza kupata habari yoyote, na ndiposa hapo jana wakaanza kufanya jinsi ilivyo. Na wagonjwa wengi ambao wamekuwa katika hospitali za umma katika kaunti hii imewabidi kuweza kuhamishiwa zile hospitali za kibinafsi, manake ugonjwa haujui subra na ugonjwa haujui yale maandamano. Kwa hivyo kile ambacho kinajiri kwa sasa, wagonjwa wengi ambao wanafika na kukosa huduma inawabidi kuondoka na kuweza kuenda katika hospitali za kibinafsi. Pia wale wahusika wameweza kuahidi kwamba ikiwa serikali ya kaunti ya Vihiga haitoingilia kati, basi pia watakuwa wanawalazimisha wale matarajali, ukipenda intern, ambao bado wapo wanatekeleza majukumu kidogo kidogo, pia wao kuweza kuondoka. Kwa hivyo hali si nzuri, ni hali ambayo inatia wasiwasi, manake haijulikani labda mgomo huu utaweza kumalizika lini. Wanasema kwamba kuna mkataba ambao waliweza kutia sahihi mwaka 2018 kama sijakosea, na fedha zikaweza kutengwa ili kuhakikisha kwamba wanapopandishwa cheo watakuwa pia wanapata yale marupurupu, lakini zile fedha ziliweza kutengwa, hawajaweza kuzipokea na hata ile shughuli ya kuweza kuwapandisha cheo haijaweza kufika. Kwa hivyo mgomo unakata kote, kuanzia kwa madereva wale wanaouza katika vibanda hapo hospitalini, madaktari wale kama ulivyowataja, na hadi sasa hivi shughuli bado si nzuri. Labda niweze kuzungumza na baadhi ya wao, manake hawajaweza kujitokeza kwenda njiani. Kile ambacho wamefanya tu ni kususia kuendeleza shughuli zao ambazo wanafaa kufanya kila siku. Labda nitaanza na mmoja wenyu. Mama, karibu kwenye KTN News, tufahamishe kipi kilichojiri, mbona leo hamjaweza kwenda kutekeleza majukumu yenu kwa siku ya pili mfululizo? Takushikia.
Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa Rose Baraza na nafanya kazi kwa hii kaunti kama mhuduma wa kliniki, na tumejaribu kabisa kukutana na viongozi wetu wa kaunti. Tumegonga katika milango yote kwa hii kaunti ili tuweze kukaa chini na tusuluhishe hii jambo. Pia sisi wenyewe hatufurahishi kwenda kwa mgomo, lakini sasa tumefika mwisho, imebidi sasa tuende kwa mgomo ndio tupate haki yetu. Kwanza tunataka mambo ya promotions zishughulikiwe. Tumekaa miaka mingi, kuna watu wamekaa hata miaka 6 hawajaipata promotion, na hiyo inashusha wengi wetu mioyo chini, kwa sababu tunajaribu kufanya majukumu yetu kama ipasavyo. Alafu kuna mambo ingine kama nini? Kuna mambo mengine mengi yenye tunajaribu tunataka tutatue sisi wote, lakini tumejaribu kukaa nao, lakini hatuoni kama tunasonga mahali.
Tangu jana shughuli hazijakuwa zinaendelea, leo ni siku ya pili. Labda serikali ya kaunti imejaribu kuwatafuta muwe na ule mkao wa majadiliano.
Mara ya mwisho kukaa nao ilikuwa lini? Jumatatu last week, na tukawaambia ikifika, wakatuahidi kwamba ikifika Jumatano barua za promotion zitakuwa zimetoka. Walituahidi kwamba pesa iko imetengwa kwa hilo jambo, lakini na sisi tukawaambia kwamba ikifika jana, ambapo ni Monday yesterday, tutaweka vifaa zetu chini kama tutakuwa tumepata hizo barua. Up to now hatujaambiwa lolote na viongozi.
Labda nizungumze na mwingine, tufahamishe jina lako. Wewe pia ni mhudumu katika hospitali katika kaunti ya Vihiga, mbona wewe umesitisha shughuli zenyu? Na pia kuna barua ambayo imeandikwa na msimamizi wa masuala ya afya katika kaunti hii kuweza kutoa onyo kwa wale ambao wamesusia kuweza kufika katika vituo vyao vya afya. Labda nyinyi mnaogopa ama mnadhani pia ni hatua gani ambayo serikali ya kaunti itakuwa inachukua?
Kwa majina naitwa Freda Muhaya.
Changamka.
Yeah, mimi ndio niko nasimamia union ya Kunumlo Laboratory na services zetu hapa, hata ukienda tumefunga, hakuna kitu inaendelea. Na kitu yenye tulikuwa tunataka ni ile haki yetu tu, hatukuwa tunataka vitu mingi. Hii haiko kwa national government, county zilikuwa devolved, na sasa saa hizi ile tunataka, unaona mtu akikaa kwa muda miaka hata 10 hajakuwa promoted, so unaona huyo mtu amekuwa denied hiyo haki yake. Na unaona sasa saa hiyo anakuwa demotivated. Kama saa hizi hata watu kazi tunafanya kazi kwa tuko wachache. Tuko wachache sana, lakini sasa saa hizi hata watu wenye walikuwa wanasema watakuwa employed, saa hizi hao watu tunashindwa ni lini watakuwa employed. Mpaka saa hizi watu hawajaenda hata leave, watu wanafanya kazi kwa muda mrefu hawapati ile inaitwa offs za kutosha, hawapati those benefits kwa sababu wamefanya zaidi ya masaa zile zinahitajika kulingana na orodha ya serikali. Sasa wanafanya zaidi ya masaa zao, lakini sasa hakuna mtu mwenye anasikiza malalamiko yetu.
Labda ninaomba nikuulize swali, kuna wagonjwa ambao wanafika hapa, wewe ni msimamizi wa wale matabibu wa maabara, labda sasa wagonjwa mbona mnawaruhusu waje na mnajua kwamba lazima mtu apimwe, kwa hivyo na hakuna wale wa kutekeleza yale majukumu, mbona msiwaarifu tu mapema waweze kwenda kwingine?
Ile ilani tulitoa siku 14 zimeisha, lakini tangu tutoe hiyo ilani, serikali ya county ya government Vihiga ijatuambia hata kiwango gani wamefanya ile hiyo mgomo isitishwe. Sasa hiyo ndio sababu sisi tumewacha ndio at least washughulikie maslahi yetu ndio turudi kazi.
Labda tukihitimisha tu, ndugu njoo karibu, mmeanza mgomo, ni siku ya pili, labda tunatarajia mgomo huo utaendelea kama kaunti haitashughulika ama mtapigwa moyo konde alafu muweze kubadilisha msimamo?
Kwa majina anaitwa Victor Igara Midalimu. Kitu ambacho ninachoelewa ni kwamba hakuna kusitisha mgomo hadi wakati serikali ya Vihiga County itakapochukua jukumu na ituite tukae kwenye mazungumzo tukapate kuelewana. Na jambo ambalo tunataka ni kwamba wafanyikazi wapewe haki yao ambao ni nyongezo ya cheo, ili wakapate kukuwa na motivated, waweze kufanya kazi kwa njia inayofaa, kwa sababu wakati saa hizi vile unavyoona wagonjwa kweli wanaingia, lakini sasa kuna services ambazo hawapati, so inabidi tena warudi watoke, na si jukumu letu sisi kuelezea wagonjwa msikue, kwa sababu sisi tumeamua tu ni kunyamaza na kungojea tusikie kutoka kwa county government yenyewe vile watakavyoamua.
Asante sana. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wanahusika katika masuala ya kuendeleza mambo ya afya katika kaunti ya Vihiga, manake kuna mgomo ambao unaendelea, na labda mpiga picha wangu wa kiasi akiweza kuonyesha hapa nyuma kuna wagonjwa wameweza kufika, hakuna mtu wa kuwahudumia. Kwa hivyo kile kimebidi wao kufanya ni kuketi tu wakitarajia labda kutakuwa na mabadiliko, manake wengi hawajiwezi na hawawezi kumudu zile hospitali ambazo ni za kibinafsi. Mgomo wenyewe ni ule mgomo baridi ambao si wa kwenda njiani na kurusha matawi, lakini kile wanachofanya ni kususia kuweza kufika katika vituo vyao vya afya na kutekeleza yale majukumu yao ya kawaida. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri tu tuweze kuona ikiwa serikali ya kaunti ya Vihiga itaweza kuchukua hatua yoyote na labda kuwa na mazungumzo na wao, manake kuanzia jana hawajaweza kuchukua hatua yoyote na mgomo umeingia siku ya pili na ukitarajiwa kuendelea hadi ile siku ambayo watakuwa na makubaliano, labda kuweza kuwashawishi wale wahudumu katika sekta ya afya kuweza kurejelea shughuli zao. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinaathiri hospitali zote katika kaunti ya Vihiga, si hii peke yake, lakini hii ndio hospitali kubwa, manake ndio hospitali ya rufaa katika kaunti ya Vihiga. Lofty.
Shukran sana mwenzangu huyo Willy Lusiga akifuatilia taarifa hiyo. Itabidi tusalie.